Nyumbani Simiyu, huku nimekuja kikazi Musoma Kuitope. Kabla ya kufika hapa, mimi na muda ila mrefu hapa. Kuna siku nilikuwa sihudhurii ibadani. Nilikuwa naona kabla sijahudhuria hapa, kuna vitu nilikuwa naona vimesimamishwa. Kabla ya kukanyaga hapa, nimeona vitu vyangu vimefunguliwa.
Baada ya kukanyaga hapa.
Baada ya kukanyaga tu, nimekanyaga tu hapa, naona kuna watu walikuwa wanipigia simu. Wamenipigia wengi sana leo wateja wangu.
Leo.
Wamenipigia wengi sana.
Sasa unafikiri nini? Walikuwa wapiga simu. Ulipofika hapa wakaanza kupiga.
Yaani wameanza kupiga, wamenipigia watu wengi ambao walikuwa wanipigia, wengine siwajui.
Tena wa faida.
Wananipigia kufuata dhahabu tu.
Sema kufuata dhahabu. Dhahabu zipo. Ila kama uko kwenye nuru utashikiliwa kuzimu.
Kabla ya kukanyaga hapa nimeiona nguvu ya Bwana. Na tena nimeiona nguvu ya Bwana.
baada ya kukanyaga hapa
Nimeona mafanikio yangu yamefunguka yote. Nimeona yani kuna watu walikuwa wanipigie hata simu, ila nimeona nimepigiwa na watu wengine mpaka siwajui.
Ndio ufuate dhahabu.
Kufuata dhahabu, uko wapi? Wengine wana hela zangu wananiambia uko wapi, tunakutafuta. Nimepigiwa na watu aina wengi sana hapa.
Amen. Na wakati unaombewa kwa umeona nini?
Wakati naanguka pale, kuna nguvu nilikuwa ninaona ilikuwa imenifunga. Nimeona nguvu imetoka.
Kuna nguvu imekuachia.
Imeniachia. Nimeona mabadiliko.
Kuna kitu gani umekiona wakati nguvu inakutoka?
Kwa hapo nimeona kama kuna nguvu nilikuwa nijachagua mahali sahihi kwa kusali.
Kwa hiyo umechagua wapi?
Nimechagua huku.
Huku. Haleluya.